Habari, karibu tena kwenye kipindi chetu cha afya, na leo tunaenda kupata elimu ya afya ya uzazi wa mwanaume. Mada yetu kuu ya leo ni kuhusu tezi dume. Watu wengi wamekuwa wakifananisha tezi dume na magonjwa mengine kama vile busha. Wanaume wengi ukiwauliza leo hii kuhusu tezi dume wanakuambia ni kuvimba kwa korodani, yaani busha, lakini huo sio ukweli. Tezi dume au prostate gland ni sehemu mojawapo ya mfumo wa uzazi wa kiume. Tezi hii iko mbele kidogo ya puru, yani rectum, na chini kidogo ya kibofu cha mkojo kama unavyoona hapo kwenye picha. Tezi dume inauzunguka mrija unaounganisha kibofu cha mkojo na uume, yani urethra. Na kila mwanaume anazaliwa na tezi dume hata akiwa amezaliwa leo. Tezi dume sio ugonjwa, bali ni kiungo kama viungo vingine mwilini. Shida sasa inakuja pale tezi dume inapoanza kuvimba, hivyo kuzuia njia ya mkojo na mkojo kushindwa kupita, na ndipo hapo tunasema kwamba mwanaume huyu anaumwa ugonjwa wa tezi dume. Ila leo nina surprise kwako wewe mwanaume. Naenda kuonyesha kazi kuu tano ya tezi dume kati ya 10 ambazo inawezekana ulikuwa uzijui kabisa. Kazi ya kwanza ya tezi dume ni kutoa majimaji ambayo huchanganyikana na mbegu za kiume na kutengeneza shahawa. Lakini kazi ya pili ya tezi dume ni kusafisha njia ya mkojo ili kupunguza hali ya acid ili mbegu za kiume zisife zinapokuwa zinapita kwenye njia hiyo ya mkojo. Na unapoona mwanaume anafanya tendo la ndoa vizuri kabisa lakini hawezi kumpa mkeo ujauzito, moja ya sehemu yenye shida inawezekana ikawa ni tezi dume, maana imeshindwa kutengeneza uteute unaozilinda zile mbegu zisife kwenye ile hali ya asidi kwenye njia ya mkojo. Na kazi ya tatu ni kurusha mbegu za kiume, yani shahawa, wakati wa kufika mshindo au kileleni kwa kushirikiana na misuli ya mwili. Na ukiona mbegu za kiume, yani ukiona kwamba mbegu zako za kiume haziruki unapofika kileleni, basi kuna tatizo kati ya tezi dume au misuli au vyote viwili. Na kazi ya nne ya tezi dume ni kulinda njia ya mkojo isishambuliwe na vijidudu vya UTI. Ukiona mwanaume anasumbuliwa na UTI mara kwa mara kama mwanamke, basi ujue kuna mushkeli kwenye tezi dume yake. Na kazi ya tano ya tezi dume ni kutengeneza chakula kwa ajili ya mbegu za kiume. Je, unajua madhara ya mbegu zako za kiume kukosa chakula? Jibu ni kwamba mbegu hizo hazitamaliza safari yake kuelekea kwenye mji wa mimba, hivyo hauwezi kusababisha ujauzito wowote kwa mwanamke. Mpaka hapa sasa nadhani umeanza kujua umuhimu wa tezi dume yako wewe mwanaume. Mwanaume rijali lazima tezi dume yake aichunge kama vile mboni ya jicho lake, maana mwanaume ni tezi dume na tezi dume ni mwanaume. Lakini sasa kuna maradhi ambayo yanaweza kushambulia tezi dume yako na kuletea shida kwenye mfumo mzima wa uzazi. Maradhi yao ni kama vile, ya kwanza ni kuvimba kwa tezi dume, yani BPH. Ya pili ni saratani.